Wacha ujinga. Kikombe utengeze asali. Wacha ujinga. Kikombe utengeze asali. Ndio mbona aleweki kila sehemu unapatikana wewe, pazuri na pabaya unadunda hapo, zote ni zako wewe. Wewe mdudu gani ujinga kwa kichwa yako? Kwanza nalala wapi? Watu wanauliza. Isa ikiingia unapotea tu, asubuhi ikifika unatokea tu, hata wadudu wenzako wanashangaa na wewe. Mende, mujusi, siafu, nyuki na hata nzige, nyumba ya kioo anachafua tu na hujui kuosha. Wewe mdudu mbaya, ungepewa mabawa ungelalamika. Sasa uko nayo anatumia vibaya.
Anakuwa na ujinga.
Yero, mi hata nauliza, kwani hizi ana tabia gani? Hii kurukaruka tu hata bila aibu.
Bado hata inzi kichanganya na mende, bado mende anakuwa na akili zaidi.
Kabisa.
Inzi bado, mimi nasema inzi. Ngoje, super na jeni.
Hey. Wadudu ya siku hizi iko paka ya dijitali, lakini inzi bado yeye habadiliki. Hata kwa kidonda bado nakuja tu. Wadudu wengi nafungika, lakini inzi ajabu he. Inzi kwa masiwa, inzi kwa nyama, inzi kwa choo, inzi kwa nyumba pia. Hata kwa kilabu inzi napatikana, kwa bia na soda, hata kwa waiter, hata kwa mlango wa State House hakosekani. Siafu nakuja mahali iko maji na chakula kabisa, lakini inzi haitwi jameni, anakuja mwenyewe. Hey, chunga asikasirike. Kitu mbaya zaidi anatuletea magonjwa, anaingia kwa chakula na ametoka kwa choo. Chunga asikasirike, tamesa wewe ukufe kwa tumbo. Wacha ujinga. Kikombe utengeze asali. Wacha ujinga. Kikombe utengeze asali. Yeah. Inzi ana ajabu sana. Anapenda kujifanya musafi kupindukia na ni mchafu zaidi. Hata anasafisha mikono ya mbele na nyuma. Usafi gani? Na anatoka kwa choo. Hey, mane paradusa. Hey, hii inakomesha leo ni inzi akome kabisa kabisa. Ile siku atatulia inzi, ataacha ujinga, atatengeneza asali. Inzi mjinga kupindukia. Unashindwa na nyuki, nyuki anatengeneza asali hata kama ni mkali anauma. Lakini hakosi kutengeneza kitu watu anakula. We ni kurukaruka tu, wacha ujinga utengeneze asali. He, anza somo nakatwa. Balo emenye. Enyonda engwana. He, nakutalilu.